Tuliishia pale ambapo Razak alilalamika kuhusiana na macho yake. Kwa mara nyingine tena nikapata ushahidi kuwa binti yangu sio mtu wa kawaida. Karibu katika sehemu ya 16 ya kisa hiki cha kusisimua, The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Sasa wewe unamhusisha vipi binti yangu kwenye tatizo la macho ambalo limekuanza ukiwa nyumbani kwenu? Nilizungumza hivi kwa kufoka. Kumbukumbu za undumila kuwili aliyokuwa ananifanyia huyu kijana bado zilikuwa kichwani mwangu. Bosi, ni hisia zangu tu. Kuna muda alifanya kitendo ambacho... Alielezea Razak, nikamkatisha. Sioni mahusiano ese, usinipotezee muda wangu. We nenda hospitalini watakusaidia. Nilisema hivi kisha nikakata simu. Nikamrudishia simu yake huyu kijana aliyeniletea. Kisha nikamwambia ABLAH tuondoke. Sikutaka kuendelea kukaa hapa ofisini. Nilitamani kutafuta eneo jingine tulivu ili nipate kuzungumza vizuri na huyu mtoto. Nilijiambia kuwa kuna vitu lazima nivijue. Nilimwambia Rebeka kuwa tutaonana kesho. Tulirudi kwenye gari tukawakuta Samira na Gift bado wanatusubiria. Muda wote huu ABLAH hakuonesha hali nyingine tofauti. Alikuwa yupo sawa tu, hata ile hali ya hasira hakuwa nayo tena. Nilimuona ni mwenye amani na furaha. Hivi ina maana kama ni ABLAH ndiye ambaye amehusika na ile ajali pamoja na tatizo la Razaki, ina maana hata haoni huruma? Nilijiuliza huku nikiwa kimya kabisa. Mwanzo wa safari mpaka tunafika nyumbani. Tulivyoingia ndani ndipo rasmi nikapata muda wa kuzungumza na Samira, Gift pamoja na ABLAH. Nilianza na Samira. Nilitaka kujua alipatwa na nini usiku ule. Kisa chake kilinishangaza sana. Yaani Zabron, mimi mpaka leo sielewi nini kilinipata siku ile, alianza kusimulia Samira. Wote tukawa makini kumsikiliza. Niliondoka hapa salama tu, nikafika mpaka nyumbani ninapoishi. Wakati nimeshuka sasa ili nikagonge geti, ndipo wakaja vijana wawili, hata sielewi walitokea wapi. Nasema sielewi maana katika eneo hili sikuona kabisa gari wala chombo chochote cha usafiri. Walinifuata wakanisalimia. Nilishangaa na kupata hofu baada ya kugundua wamevaa viziba sura. Pia mavazi yao yalikuwa meusi. Nilitaka kupiga kelele, mmoja akanitolea bastola kisha akafanya shh akiweka kidole chake mdomoni. Nikaogopa sana, nikanibidi ninyamaze. Wakaniamuru nirudi kwenye gari langu, ikanibidi tu nitii amri. Nikarudi nikapanda. Wakaniomba funguo za gari na kisha mmoja akakaa vema kwenye usukani. Wakawasha gari yangu na kuanza kuondoka. Hata sikujua wananipeleka wapi. Nilipokuwa naongea kuwauliza wanataka nini, wakaona nawasumbua. Huyu niliyekaa naye nyuma akatoa dawa fulani hivi akanipulizia usoni. Nikaanza kuona mawenge, kizunguzungu na kwa mbali nikahisi kabisa mwili unaniisha nguvu. Baadaye nilipokuja kufumbua macho, sikuwa nimeelewa kabisa kilichoendelea. Nilikuja shtuka nipo hospitalini, nikashangaa sana watu wananipa pole. Wakanipasha habari kuwa eti wewe pamoja na marafiki zako mmenipa kilevi nikalewa mkani. Alishindwa kuendelea Samira, akaanza tena kulia. Kwa kweli taarifa hii iliniumiza sana. Nikampa pole Samira. Nikamwomba amalizie, asinifiche kitu. Nilimtaka aniambie yote waliyomfanyia. Samira huku akilia akaniambia hakujua lolote lililoendelea, ila wauguzi walisema kuwa alibakwa. Kuna mambo ambayo niliona kabisa Samira anashindwa kunieleza. Gift aliamka na sikujua anaenda wapi, ila baada ya muda alirudi na magazeti kadhaa yaliyoandika sakata la Samira. Nilipitia kwa haraka haraka nikaumia sana. Walimfanyia unyama mkubwa sana Samira kwa jina langu. Hasira zikanisisimua mwili, hata machozi nikashindwa kuyadhibiti yasitoke machoni mwangu. Sikuweza kuendelea kukaa hapa, nikaamua niingie ndani. Hata huku nako sikukaa sana. Nikatoka nikasogea kwenye chumba changu cha mazoezi na nikajikuta nafanya mazoezi mfululizo.
huku yote yaliyonitokea kwa muda mchache nikiyakumbuka. Kwa kweli habari za Samira zilinifanya nisahau kwa muda kuhusu maajabu ya ABLAH. Na nikiwa humu ndani naendelea kufanya mazoezi, ndipo nikabaini kuwa kuna kitabu kimoja kimewekwa sehemu ya juu ya kuhifadhia vitaulo vya kujifuta jasho humu ndani. Kuna akili ilinituma nifate kitabu kile, maana haikuwa desturi yangu kuingia humu ndani na vitabu. Nani atakuwa ameweka hiki? Nilijiuliza huku nikiamka na kusimama wima kuchukua kitabu kile. Macho yangu yalikuwa makini kusoma kilichoandikwa muda mchache tu baada ya kukiweka mkononi. Maneno yaliyoandikwa yalisomeka hivi: Imenibidi kukiambia kitabu kwa maandishi, maana mdomo wangu umeonywa kuwaambia watu kwa mdomo. Sina hakika kama na hili ni kosa, lakini nina imani kuwa najiokoa na uzito wa kukaa na siri hii. Walimu wangu shuleni walishindwa kunifundisha kuhusu mambo ya viumbe waliopo katika ulimwengu wa kiroho, lakini ajabu, mtoto mdogo nimpendaye kwa dhati ameweza. Maneno hayo ya utangulizi yakanipa ushawishi wa kuongeza umakini. Nilitamani kujua mwandishi ni nani na anaongelea nini. Maandishi yalisomeka: ABLAH, ABLAH, namshukuru Mungu kukujua wewe hapa duniani. Moyo wako wa upendo ni faraja kwangu. Matendo yako ya huruma ni furaha yangu. Hakika nitakuwa tayari kuwa na wewe katika hali zote. Na kubwa na kushukuru kwa kunipa elimu hii. Lakini mbona mtihani? Sababu hata wewe nimewekewa mipaka ya kukuongelesha kuhusu huko. Maneno haya yakanifanya nitafute mahali nikae. Ni kama vile nilianza kuelewa dhima ya mwandishi. Lakini kabla hata sijakaa vizuri ili niendelee kusoma, ghafla nikashtuka. Ni nini tena? Usikose mwendelezo wake, sehemu ya 17. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo.